Unaangalia JUU Media.
Wananchi wa Lindi, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni sana kwa maamuzi yenu mliyoyafanya mwaka 2020 kutuchagua wawakilishi wa ACT Wazalendo. Asanteni sana. Ninafahamu kwamba mwaka 2020 jimbo la Lindi mjini, wananchi wa jimbo la Lindi mjini walituunga mkono, walichagua wawakilishi wetu wa udiwani, walinichagua mimi kuwa mbunge, na sisi wanajua kwamba hawakushinda 2020. Asanteni sana. Ndugu zangu, mnafahamu kwamba sasa tumeruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara. Mimi ndugu zangu napata utakasi sana kusema kuwa nampongeza Samia au namshukuru Samia, mmoja kati ya watu walioshiriki. Sisi Watanzania tulikuwa na haki ya kukutana, kuzungumza, kujadili mustakabali wa taifa letu, haki ya kikatiba, na hakuna yeyote ambaye yuko juu ya katiba katika taifa letu hili. Yeyote yule ambaye alishiriki kuridhia, kutohuzunika, kuacha mfumo unaowasimamia wananchi wasikutane, wasijadili, wasishauriane, walishiriki kuiangamiza taifa letu hili kwa miaka 7 ya kimya cha Watanzania. Ndugu zangu, tunakutana leo baada ya kupita kipindi kirefu sana. Yako mambo ya msingi mengi ambayo tumepita kipindi ambacho taifa letu limeshuhudia mambo mengi sana. Taifa letu limeshuhudia mauaji ya kutisha. Taifa letu limeshuhudia watu kuuawa na kutupwa kwenye bahari ya Hindi, kwenye mito, na sio jeshi la polisi, sio mawaziri wanaohusika waliowajibika kwa hayo ambayo yalitokea. Hatima ya haya ikawa ni uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa mwaka 2020. Chaguzi za mwaka 2019, 2020 zilifunga kabisa uwezo wa Tanzania kujiamulia wao wenyewe. Taifa letu liliingia kwenye wakati mgumu sana baada ya chaguzi hizi. Tumeshuhudia mwaka 2020.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.